Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media uweze kujipatia habari zilizojiri kutoka ukanda wa kimichezo, burudani, bila kusahau kwenye swala zima la siasa. Bado nipo kwenye mkutano mkuu wa CCM ambapo wasanii waliweza kumwagika sana kuweza kuipa sapoti chama, lakini pia kumsapoti Mama Samia, rais wetu bwana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameshapewa uwezo tena mwingine wa kuweza kugombea mwaka huu. Kwa hiyo unaweza kaona ni jambo kubwa sana wasanii wameenda kuweza kumsapoti, lakini pia kumpa nguvu ya kiushindani ili kuweza kujiamini kwamba yeye anaweza, lakini watu wengi wanamsapoti kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Lakini kwenye stori la burudani natua kwa msanii mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo katika mkutano huo mkuu wa CCM. Bwana jua Diamond Platnumz bwana ni muda mrefu sana akiwa akiulizwa lini utaoa, lakini jana bwana ameweza kutoa jibu la lini ataoa, lakini nani atamuoa siku ambazo yeye amesema. Kwa hiyo unataka kujua ni nini ambacho amekisema, basi wewe endelea kusubscribe, ku like na comment YouTube channel yetu ili kuweza kupata habari hii ambayo inakujia muda sio mrefu hivi sasa. Usiondoke, kaa nami mwanzo hadi mwisho niweze kusimulia kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiongea hapo jana. On to the next one. Diamond Platnumz jana ameweza kuchana bwana siku ambayo anatarajia kuoa, lakini pia yule mtu ambaye amemtarajia kuweza kumuoa. Unakumbuke pia saizi Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na msanii wake ambaye yupo chini ya lebo ya WCB Zuchu kwa muda mrefu kwelikweli amekuwa kwenye mahusiano, lakini hapa katikati kumekuwa kuna mtafaruku kwelikweli. Zuchu hadi ametoa lebo ya WCB kwenye bio yake, lakini pia amwa follow Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini jana Diamond Platnumz akiwa katika mkutano mkuu wa CCM alikutana na bidada Nandy ambaye Nandy ni mshikaji wake mkubwa sana Zuchu. Nandy akamtania akamwambia, Diamond utaoa lini? Zuchu utamuoa lini? Diamond akamchana bwana, kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani basi nitakuwa nimemuoa rafiki yako. Kwa hiyo ni mambo ambayo imezua gumzo kweli kweli. Je, Diamond alikuwa yupo serious kuweza kuzungumza kile kitu au ni swala zima la drama zake tu? Kwa sababu tunajua kwamba Diamond Platnumz ametoka na watu maarufu muda mrefu sana, lakini ameshindwa kuwaoa. Ukiongelea mtu kama Hamisa Mobetto ni miongoni mwa baby mama wake ambaye alishindwa kumuoa, lakini pia Tanasha Donna kutoka 254 kule nchini Kenya, lakini pia ukimwongelea mtu bidada kama Zari ambaye ameweza kuzaa naye watoto wawili. Kwa hiyo hao wote ameshindwa kuwaoa. Je, kwa Zuchu amekiona nini ili mpaka aweze kutangaza bwana anataka kumuoa siku kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hiyo je, tusubiri. Je, Diamond alikuwa anachangamsha genge au yupo serious bwana anataka kuingia kwenye ndoa? Je, Diamond ataweza kuingia kwenye ndoa kweli? Kwa sababu Diamond bwana ana mambo mengi sana ya kufanya, lakini ni mtu mmoja wa drama kweli kweli. Sidhani kama ana nafasi kweli ya kuoa, maana Diamond tumemzoea ni mtu mmoja wenye mambo mengi sana, anatafuta hela sana, lakini mapenzi hajawekea maanani kiasi hicho eti aweze kuingia kwenye ndoa. Ila maybe tuone labda saizi watu wamemshauri sana, bwana amemwambia labda ndo wakati wake ya yeye kuoa. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho Diamond Platnumz ameweza kutuahidi kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi anatarajia kuoa. Lakini pia juzi juzi alituambia bwana kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ataachia album inaitwa Bongo Flava. Kwa hiyo haya yote amesema kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho atakifanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwezi ujao kuelekea katika masuala zima ya ndoa au masuala mazima ya kuzindua album. Nini ambacho atakifanya au vyote atakifanya, basi kaa nasi mwanzo hadi mwisho kwenye YouTube channel yako Bomba Aggrey Media iweze kujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu ambao hivi sasa wameweza kukaliana kimya kweli kweli. Kila mmoja akimwa unfollow mwenzake, Zuchu akilalamika bwana haheshimiwi na media yake ya Wasafi Media kutokana kuwa na baadhi ya watangazaji wakiwa wakimkandamiza kwa moja kwa moja katika masuala zima ya muziki, lakini pia katika masuala yake ya kimaisha. Kwa hiyo juzi bwana Zuchu aliweza kukasirika kweli kweli, akaondoka akaenda Zanzibar, akaenda kupumzika huko, kwa hiyo maisha akawa ndivyo sivyo. Lakini jana aliweza kutoa naye mwenyewe jijini Dodoma kuweza kwenda kumsupport mama kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani, lakini pia kwenda kuangalia Yule ambaye amechaguliwa kama makamu mkuu wa CCM ambaye nafasi imeweza kuchukua na Stephen Wasira, lakini pia mgombea mweza hapo jana jina limeweza kutoka bwana mzee wetu bwana Emmanuel Nchimbi, naye bwana amekuwa mgombea mweza. Basi huenda mwaka huu basi tukampata makamu wa rais kutoka kule mitaa ya Ruvuma. Kwa hiyo mikoa ya Ruvuma bwana wanaweza katoa makamu wa rais kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 mwaka huu Tanzania. Kwa hiyo mambo yaliyojitokeza bwana jana jijini Dodoma ni pamoja na swala zima la Diamond Platnumz kuweza kusema bwana atamuoa Zuchu kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani. Je, hili ni kweli? Maki mimi hata mimi siwezi kuamini amini kwa sababu Diamond bwana amekuwa akitupanga kwa muda mrefu sana, mara nitamuoa Zari, mara nitamuoa Mobeto, mara nitamuoa Tanasha Donna, lakini haya yote yalishindikana na wote ameweza kuishia tu kwa hapa tu watoto. Lakini kwa Zuchu naona kama amekwama hivi, maana Zuchu naona kama ameshikilia msumari bwana, mimi huwezi kunizalisha kabla hujanioa. Kwa hiyo tusubiri tuone bwana, kama atafanikiwa Zuchu kuweza kuolewa na Diamond itakuwa ni jambo la heri, lakini kama ikishindikana basi tuendelee kuombea lini ambayo Diamond Platnumz au Zuchu ataweza kuolewa. Mimi kwa leo niishie hapa, uendelea tu kufuatilia YouTube channel yetu Aggrey Media uweze kujipatia habari kemkem zinazojiri kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia katika ukanda wa kimataifa.